E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maria Sarungi ameweza bwana kuzungumza kuhusu Mange Kimambi. Kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mange Kimambi kuwa anaumwa, na watu wengi wanasema kuwa eti anaumwa kansa ya matiti. Niweza kuletea story kuwa ame kwenda hospitali na akaonyesha picha huko hospitali amelazwa, na akasema kuwa anafanyiwa surgery kuondoa matiti ya bandia ambayo aliyaweka akiwa na miaka 28 huko. Naona bwana alipofika miaka 46 akibidi ya bwana yaondoe yale matiti ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa watu bwana wakasema kuwa Mange Kimambi bwana anaumwa kansa matiti, ndio maana amekwenda hospitali na nini. Sasa kutokana na ukimya wake watu wakaanza kuhisi kwamba huenda zile taarifa zikawa ni za kweli kuwa Mange Kimambi bwana anaumwa kansa ya matiti na yuko hoi bin taban. Sasa Maria ameweza kutolea ufafanuzi hilo swala ambalo linasambaa kwenye mitandao kuhusu Mange Kimambi, ambako ameposti hapa video ya zamani na ya sasa. Video ya zamani ni hii ambayo kavaa kisketi hicho, na video ya sasa ni hii ambayo kavaa kijinsi. Unaona bwana, so hii ndo video ya sasa ya kijinsi, video ya sketi hii ni ya zamani. Alafu na kuandika kuwa, so by the way, kabla hata ya kuandika, unaweza kuona hapa kifuani hapa ni vitu vile tofauti, au sio? Kifua cha zamani ni kikubwa, kifua cha sasa ni kidogo. Yani matiti yale, matiti ya zamani ni makubwa, lakini matiti ya sasa ni madogo. Maria akasema dada wa taifa Mange Kimambi haumwi, anaeleza akanukuu sasa alichokisema Mange Kimambi huko Twitter. Naona kuna watu wanasambaza kuwa ninaumwa. Huyo ni Mange Kimambi sasa. Naona kuna watu wanasambaza kuwa ninaumwa kansa matiti na ndio sababu ya mimi kufanya surgery. Guys, mimi ni open book. Siku nikiumwa ugonjwa wote mkubwa nitashare na nyie toka siku napata diagnosis. What is the point ya kuficha ugonjwa kama kansa? What is the point ya kuficha ugonjwa kama kansa? Surgery ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa breast implants. Hizi ni yale matiti sasa ambayo alipandikiza. Anasema nilizowekaga Dubai nikiwa na umri wa miaka 28. Nimeamua kuyatoa kutokana na umri wangu wa sasa miaka 46. Siyahitaji tena katika huu umri. Nilitaka kurudi kwenye my natural size. Video hapo chini inaonyesha utofauti wa before na after. Naomba niwatoe wasiwasi na mjue kuwa kwa kudra za Allah I am perfect, I am in perfect health. Na naamini ataniweka hai mpaka nishuhudie Watanzania wakiwa na uwezo wa kuchagua wabunge wao, rais wao, madiwani na chama chao cha siasa. Achaneni na wachawi wanaoniombea kifo. So huo ni ujumbe ambao Maria ameweza kushare, ujumbe wa Mange Kimambi ambao kaweza kuandika huko Twitter. Huyu anasema God is good, we love you so much Mange Kimambi, live long. Huyu anasema dada wa taifa tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba I love this woman. Anasema I just love Mange Kimambi walai. Huyu anasema kuna shekhe anapenda kujamlia mambo. Huyu anasema kwamba yule alisema kuwa akamsomea Albadri, sio? Huyu akasema kwamba yule naye shehe, kwamba ila yule naye shehe jamani. Kwa sababu kwamba sio yule, kuna mwingine mjuaji huyo balaa. Kwa sababu kwamba anaenda kwenye TikTok ya Mange anaumwa na maziwa hakuna kifuani. Sasa huyu hapa pia naye anasema hivyo hivyo kwa kwenye TikTok ya Mange Kimambi anaumwa na maziwa hana kifuani. Kwa sababu kwamba tuma picha tuone. Kwa sababu kwamba huna account ya TikTok, nenda kwenye page yake maziwa hakuna kifuani na amewekwa bandage. Haya bwana. Huyu akaja akasema by the way hapo huyu hapa anaongelea kipindi sasa Mange Kimambi ameenda kufanya hiyo surgery ya kutoa zile breast alizopandikiza miaka 28 iliyopita. Huyu anasema kuwa akapendeza dada yetu. Kuna shekhe sura yake sijui ataiweka wapi jamani. Kuna shekhe sijui sura yake ataiweka wapi jamani. Huyu akasema kwamba yule shekhe Allah muongoze. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo?
Anasema kuwa Mungu akuweke salama dada wa taifa, hakuna baya litakukuta, elewa tu uwaga tunakuombea, tunaokuombea ni wengi kuliko wanaokutakia mabaya. Huyu anasema kwamba dada wa taifa, kwa kujamlia mambo, si tunakupenda mwaya. Mungu akuweke dada wa taifa, tunakupenda mno na tunakuombea sana, wasiokupenda wachache. Jua hivyo huku kwetu kila mtu anachungulia Insta. Hivi dada wa taifa atarudi kweli? Insta tumekumisi. Huyu akasema kwamba taifa letu lina dada mmoja tu. Yeye akasema kwamba miaka 46 lakini anaonekana kama ana miaka 20, alafu mimi mwenye miaka 20 naonekana na miaka 46. Yeye akasema kwamba usijali pia, usijali mie pia ni hivyo hivyo, ngoja tuamue. Yeye akasema kwamba mwanetu jipende basi, balance mwili wako. Yeye akaja akasema kwamba sio wewe peke yako, leo nimesalimiwa na mzee, nimeumia kishenzi, nikasema goodbye huku na sonona. Huyu akaja akasema kwamba anasemwaje huyu? Anasema komwe mimi nina miaka 36, 38, lakini naonekana mbibi kwa sababu kwamba yani nawaza kufanya mazoezi ili mwili wangu angalau niwe na lose kilo mbili mbili kila hata baada ya mwezi, lakini inashindikana. Umependeza sana dada yangu, Mungu atakulinda, hizo dua za madui zitawageukia wao. Yakasa kwamba wao sasa hivi umependeza kweli, maana matiti yako sasa hivi yanaendana na size ya mwili wako. Sasa naamini kuwa kila kitu kina wakati wake. Asante shujaa wetu kwa kutufunza hilo.